Refresh.
But of course on the other side tunaye Nyoshi, and as we're speaking ana ngoma yake mpya ambayo ameiachia akafanya pamoja na bendi yake ya Bogos. And you know ni bendi mpya ambayo wasanii ni wachanga na bado inakuwa. So baada ya wewe kufanya nao hii kazi, labda utufahamishe bendi yako ipo huru kufanya kazi na wasanii wengine or ni Nyoshi peke yake?
Gizani ile nyimbo ya Nakuita nimefanya na muziki wangu kama kisi naifanya nyimbo ya mwanzo hiyo ya mwanzo Mama wa Kambo. Kwa so bendi ya Bogos ni bendi yangu na lazima nifanye na wanamuziki wangu. Kuko manyimbo zingine zitakuja lazima nitafanya featuring na wanamuziki wengine wa nje nje, lakini kwanza kwa hizi kwanza nyimbo zinayokuja lazima nifanye kwa na wanamuziki wangu kwa promote. Kwa sababu bendi yangu ni mpya na wanamuziki wangu ni wapya. Unaona, kwa hiyo inabidi kwanza wapate kujulikana. Wakishajulikana album moja wameimba wote kwa pamoja kama sisi tunafanya, ndio sasa tawaruhusu kufanya nyimbo nyingine. Kufanya sasa pale tawaruhusu sasa na mimi nafanya album nyingine sasa kama Nyoshi collabo labda na Christian Bella, labda na mwanamuziki wote, hata kama Diamond, hata kama nani, wote tu wanamuziki wote.
Na kuna ishu moja ambayo imekuwa ikizungumziwa sana mitandaoni, kwa hiyo sio mbaya kama tukishare na wewe ukashare na sisi what you think about it. Siku hizi kuna wasanii wengi sana wanaonekana kudanganya au kuongopea kuhusiana na miaka yao. You know, baadhi ya wasanii wanadanganya, wanaweza kasema miaka yao, alafu ukiangalia na muonekano wao ni vitu viwili tofauti. Sasa mimi ningependa kujua mawazo ya Nyoshi kwenye hili, wewe unazungumziaje?
Bana, mimi muonekano wangu watu wanasema seme mimi ni mdogo kwa muonekano wangu. Wakati muonekano wangu nikapita tu wanasema Nyoshi wewe ukue huko tu kijana. Uko nasikia na kumbe sio kijana. Uko nasikia. Kwa hiyo mtu hawezi kujua seme mtu amezaliwa ngapi. Kuko mwingine anaweza kuwa na miaka 20 unamwona labda yuko sengine unamwona ni mtu wa miaka 25 ama 30. Kuko mwingine kuna miaka 40 hata 50 unamwona yuko na miaka, unamwona kama yuko na miaka saa zingine hata 40 ama 45. Tusema tuwezi kusema sema amedanganya. Lakini mimi ninavyofahamu kwetu Afrika hapa wengi wanadanganya ile miaka ya kusema saa zingine kwa sababu wananiona niko natoka na mpenzi fulani, kwa sababu wananiona nimeingia mazingira fulani, kwa sababu wanaona saa zingine niko mwanamuziki fulani, ndio anaweza kusema seme anadanganya. Hiyo nyingi iko hapa, uko nasikia. Lakini mimi naweza tu kushauri, miaka ni kitu ya kawaida. Hata kama ukasema uko na miaka 30 ni ya kwako. Kwa nini kumdanganya mtu ama kumdanganya Mwenyezi Mungu? Na japo Mwenyezi Mungu anajua miaka yako.
And did you know kwamba Juma Lokole, jina la Lokole amepatiwa na Nyoshi? Well, msikilize hapa Nyoshi kwenye Refresh akizungumzia how it went about mpaka akaamua kumbatiza Juma Lokole jina la Lokole.
Mnaisha kumuuliza ile jina Lokole, yeye anaitwa Juma. Una jina ya Lokole nani kampatia? Unajua Lokole ni nini? Lokole ni mti moja hivi Lokole ni mti moja, ni muti. Ni muti wanakata, iko ya mviringo. Katikati wanatoboa. Wakatoboa katikati wanaichonga vizuri na ina miti yake. Kwa hiyo kaipiga hivi na kwenda ipiga na kwenda piga kama marimba. Na mwanaweza kuitumia sana ukaangalia muziki ya Papa Wemba. Ndio anatumia kale ka kidudu anaita Lokole. Kanaleta utamu sana kwenye muziki. Yeah, kwa hiyo hiyo Lokole kisa alikuwa anacheza cheza mambo ya utamu sana inafurahisha wapenzi. Nikasema no, inabidi tu nimwite huyu jamaa Lokole kwa sababu ile utamu wenye hii utamu wenye anapatia wateja. Unaona Lokole alikuwa anafanya kacheza. Unaona Lokole hakukuwa anajua kucheza. Lokole amefundishwa kwenye bendi yetu sisi na amefundishwa mara nyingi na Levi Boy.
Refresh.